Bana, mzigo unaanza sebleni hapa, mtu na dereva wake wanachokifanya ndo kama hicho unachokiona. Wametafutana kwa siku nyingi, sasa leo bosi kapata nafasi ya kuwa na dereva wake. Acha asali ilambwe pale sebleni na kwambia sio mchezo. Punde kidogo mwenye mume wake huyo hapa anarudi, anashika kitasa ingie ndani, anapokea simu ya kazini, na simu hii ni muhimu sana, hivi namuomba jamaa aweze kurudi kazini mara moja, kwa sababu kuna dharura imetokea. Hao huku ndani taharuki, hawajui hata wafanyeje, wapo wanajipanga panga na kujaribu kutafuta cha kujibu punde jamaa atakapoingia huko ndani, lakini kumbe jamaa kashapokea simu, anarudi zake kazini. Kwa hiyo hiyo ikawa ndo kama pona pona yao hivi. Fumanizi ilitaka kutokea hapa, lakini kwa sababu ya ile simu jamaa amerudi zake kazini. Baadaye baadaye bosi mwenye mke akawa amemuita dereva wake ofisini huko. Baada ya kufika, jamaa akawa anampa maagizo dereva wake wa kuitwa Michael, anamwambia kwamba aanze kumfuatilia mke wake kwa kila sehemu anayokwenda, simu anazopokea na kila kitu anachokifanya, na kisha aje kumwambia jamaa, kwa sababu mshikaji anamuhisi mke wake sasa hivi anamchiti. Kwa hivyo jamaa anataka kumjua huyo mwanaharamu anayetembea na mke wake. Ni kama mchawi kumpa mtoto wako akulelee. Ndicho kinachoendelea hapa. Michael ndo mtu pekee anayechiti na mke wa bosi wake, alafu bosi anamwambia amfuatilie mke wake. Sasa hapo itakuwaje? Unajua nini kilifata? Baki hapo hapo. Tambala linaitwa Divided Heart. Hii ni Voca Simulizi, mimi Puzzle Dice kama kawa. Ilikuwa siku moja hivi ofisini kwa Alex. Jamaa yuko na mchepuko wake hapa ndani, na kinachoendelea ni kama unavyokiona. Ni ofisini kabisa, kazini kwa Alex. Punde kidogo Michael akawa anakuja hapa. Umeona akawakuta hawa wawili hapa. Ndio hivyo wakawa wanajishtukia shtukia, sinajua kukutanizwa, lakini bosi wake hakujali sana kwa sababu huyu ni mfanyakazi wake tu. Akataka kujua kilichomleta Michael hapa. Michael amekuja kumpa taarifa bosi wake gari iko tayari, kwa sababu alimwagiza aende akaitengeneze garage, na hivyo kama atakuwa kuna sehemu anataka kuelekea basi asijali, kwani gari iko tayari. Jamaa akamjibu faster pale Michael aondoke ili aendeleze mambo yake hapa ndani. Michael kweli akawa ameelewa, akasepa zake. Baada ya Michael kutoka, jamaa akaendeleza mambo yake humu ndani tena ofisini kabisa. Noma sana. Sasa leo ni anniversary ya Emily pamoja na Alex. Umepita mwaka mmoja tangu wamefunga ndoa yao. Bidada yuko hapa amepamba humu ndani, kaandaa mazingira mazuri kwa ajili ya kuja kusherekea mwaka mmoja wa ndoa yao. Punde kidogo mlango unagongwa. Bidada kwa furaha anajua mume wake amefika, akaenda kufungua mlango. Anafungua mlango hivi bila hata kuangalia, anatamka neno ili hapa.
Happy anniversary, baby.
Anakuja kugeuza shingo hivi, anakutana na Michael tu, dereva wa mume wake. Bidada ikabidi aangaze angaze huku nje, labda mume wake bado yuko kwenye gari, lakini hola. Ikabidi arudishe mlango pale na kwanza kumuuliza tu Michael mume wake yuko wapi. Jamaa amepewa maagizo na bosi wake amwambie mke wake kwamba jamaa yuko kwenye kikao muhimu sana cha kikazi, kwa hivyo atachelewa kurudi. Bidada akawa mnyonge kinoma, kwa sababu ameandaa haya yote kwa ajili ya mume wake ili waje washerekee anniversary yao kwa pamoja. Michael hakuwa na cha kusema zaidi, yuko na kibegi tu cha bosi wake hapa, ikabidi tu apasifia hapa ndani na kumsifia madamu wake, kisha akamtakia heri ya maisha mazuri na pongezi kwa kutimiza mwaka mmoja ya ndoa yao. Alafu jamaa huyo akasepa zake. Bidada hakutaka kujali sana, akaendelea tu kupanga panga haya maputo yakaekae vizuri ili mume wake atakapokuja basi waweze kusherehekea pamoja. Sasa kumbe Alex yuko huku upande wa pili na mchepuko wake bana, anaendeleza ligi ndogo huku na mke wake anampigia simu, lakini mchepuko ukamnyang'anya ile simu, unamtaka jamaa aendeleze mashuti huku, mechi kali. Wakati huo bidada yuko huku anaendelea kumpigia simu mume wake, lakini jamaa haokoti wala nini. Mechi za nje siku zote ndo kama hivyo, ligi imeisha, wamechoka wakalala. Bidada amebaki na mapambo yake huku ya anniversary na vyakula vyake mezani pale, analia tu maskini, mume wake hayupo, yuko ligi ndogo. Da, inauma sana. Bidada akawa anatazama mule ndani alivyopapamba kwa ajili ya mume wake, alafu mwanaume mwenyewe hayupo. Inauma hiyo. Haya bwana. Sasa kwa kuwa jamaa hapokei simu, bidada ikabidi amtumie message mume wake ya kumkumbusha kwamba leo ni anniversary yao. Alex upande wa pili huku ndipo anashtuka sasa kusoma ile message inamkumbusha kwamba leo ni anniversary yao. Si jamaa ndo anashtuka, ikabidi achukue suruali yake avae pale chapo ili aweze kuondoka. Mchepuko ukaamka, akamuuliza, babe, unaenda wapi? Jamaa akamwambia kwamba leo ni anniversary yangu na mke wangu, kwa hiyo inabidi niende. Mchepuko kusikia hivyo ukamsogelea pale jamaa ukampa maneno mazuri hivi, mixa nyama ya ulimi, jamaa yako si akarudi tena hapa. Safari tena ikawa hakuna.
Michepuko baba ni noma. Mpaka baadaye fulani hivi ndo anarudi sasa mshikaji. Huyo hapa anafika, anaangalia mule ndani pamepambwa vizuri. Bidada kamsubiri mume wake we mpaka amechoka, akaamua kulala zake hapa kwenye kochi. Jamaa akafika akaanza kumwamsha mke wake pale basi aweze kuamka. Bidada akaamka pale akataka kujua tu jamaa alikuwa wapi. Jamaa akamdanganya bana, akamwambia kulikuwa kuna kikao kirefu kinoma cha kampuni na yeye ndo alikuwa na present, kwa hivyo ndo maana imemsababisha yeye amechelewa. Bidada lakini alikuwa ameshachukia wala hata kuelewa. Achukua viatu vyake huyo chumbani. Huo muda ukapita. Kesho yake asubuhi hii hapa jamaa anajiandaa aende zake kazini. Bidada bado amenuna juu ya kile kitendo ambacho kilitokea jana. Alex ikabidi atumie nafasi kuweza kumwomba msamaha mke wake, lakini bidada akawa mkali pale na kumwambia kwamba ile ilikuwa ni anniversary yao, kwa nini amepuuzia? Jamaa ikabidi ajitetee na kumsihi mke wake kwamba amsamehe na leo jioni atamtoa dina, wataenda kusherehekea huko kama mbadala wa anniversary ile siku ya jana. Bidada kweli hakuwa na noma, anampenda mume wake, akamwambia basi sawa, hamna shida, akakubali. Jamaa baada ya kukubaliwa hivyo akasema yes, akamwaga pale mke wake faster, alafu akachukua kibegi chake huyo akatembea. Muda wa dina alomwahidi mke wake huu hapa umefika. Alex yuko zake ofisini kwake, ikabidi amwite Michael. Baada ya Michael kufika hapa, jamaa akawa anampa maagizo kwamba aende ile restaurant fulani hivi hapo town, atamkuta mke wake hapo anamsubiri, aende akamchukua amrudishe nyumbani, kwa sababu amepata dharura fulani vya kikampuni, anatakiwa aende pale kwenda kuisikiliza. Michael akasikia maagizo ya bosi wake, huyo akatoka zake, kaja moja kwa moja mpaka kwenye ile restaurant hapa. Bidada amekuja zake mapema, amekaa yuko anamsubiri mume wake ili waje washerehekee kama mbadala wa anniversary yake. Lakini cha ajabu anakuja Michael tu tena hapa. Bidada akaanza kushangaa na kumuuliza Michael mume wake yuko wapi? Michael ikabidi ajibu kama alivyoambiwa, bosi amepata dharura ya kikazi, kwa hivyo ameenda kuattend. Bidada akaanza kulaumu tu tena pale, ni kwa mara nyingine tena mume wake anamdanganya. Basi bidada pale akaanza kuumia na kulia tu. Michael ikabidi ampe kitambaa hiki angalau aweze kufuta machozi na kumwambia asilie, kwa sababu hapa kila mtu atamwona analia, sio vizuri. Na zaidi Michael akamwambia basi waweze kuondoka warudi zao nyumbani. Bidada akawa ameelewa, akanyanyuka zake, basi hao wakarudi zao mpaka nyumbani. Wamefika nyumbani hapa, bidada ni mnyonge kinoma, wala hataki hata kuzungumza na Michael. Haya kwa mara nyingine tena Alex anashindwa kutimiza ahadi ya mke wake. Mida fulani hivi bidada yuko zake chumbani kwake hapa analia. Punde kidogo mume wake akaingia hapa. Jamaa akawa anajifanya mnyonge, akawa anamuomba bidada msamaha pale, maneno maneno mengi, uongo mwingi kinoma kama unavyojua. Bidada analia tu. Jamaa akaendelea kumbembeleza mke wake na kumwambia kwamba ilikuwa ni kikao, alipokea simu kutoka kwa bosi wake, kwa hivyo akawa hana namna ya kuweza kufanya, ikabidi aende akahudhurie. Bidada wala hata hakumjibu kwa maneno zaidi, alifungua drawer hapa akampa karatasi hizi hapa, alafu bidada akazunguka huko akaja kupanda kitandani. Jamaa alipoanza kuzicheki hizi karatasi akagundua kwamba ni taarifa za vipimo vya mimba, bidada ni mjamzito. Jamaa alifurahi kinoma, lakini akaanza kumuuliza mke wake kwa nini hakumwambia kwa kipindi chote hiki. Bidada akaanza kulia tu pale na kumwambia kwamba muda mwingi aliweza kujaribu kutafuta muda wa mume wake ili aweze kumwambia hizi taarifa kama breaking news, lakini jamaa muda wote amekuwa hana muda. Sasa angemwambia saa ngapi? Umeona eh? Jamaa hakuwa na namna ya kusema zaidi ya kuendelea kumbembeleza mke wake. Lakini pia jamaa hili hajalimaliza, akaingiza jingine hapo hapo, akamwambiaje mke wake katika kusherehekea hizi taarifa za ujauzito, kesho atamwagiza Michael amchukue waende naye shopping akanunue kila anachokitaka. Bidada hakupendezwa kabisa na ile kauli, akamtoa mikono jamaa, akanyanyuka zake pale. Bidada huyo akasepa. Bidada anaona kabisa huyu jamaa vipi, mara mbili zote za muhimu ambazo mimi namhitaji hatokei, nampa taarifa ya mimba na yeye anachukulia simple simple tu, huyu vipi? Ndio maana bidada kaondoka. Kesho yake asubuhi hii hapa bidada yuko anajiandaa kwenye kioo hapa. Leo ni siku ya kwanza kwenda kuanza kliniki ya mimba na madaktari wameagiza wazazi wote waweze kuwepo. Bidada yuko anamwambia mume wake hapa ili waweze kuelekea huko. Jamaa kama kawaida yake akamwambia kwamba leo kuna kikao cha muhimu sana, kwa hivyo hataki kukimisi kabisa. Bidada akabidi ageuke hapa kwanza na kumshangaa, hey, we vipi? Leo ndo siku yetu ya kwanza na madaktari wamesisitiza hivyo. Kisha akamwambia mume wake sio swala la kutwa nzima, ni swala la masaa tu, kisha akishamaliza ataelekea zake kazini. Jamaa akaendelea na msimamo wake hivyo hivyo wa uongo, akamwambia bidada kwamba hiki kikao ni muhimu sana kwa wote wawili na kwa maisha yao ya baadaye, kwa hivyo ni muhimu jamaa akihudhurie na kampuni yote inamtegemea yeye. Bidada anamshangaa tu mume wake pale. Jamaa akaendelea kumwambia kwamba jamaa akamwambia atamwambia Michael atamsindikiza Mpaka huko, kisha akishamaliza vipimo atarudi. Bidada akawa mkali pale na kumwambia yeye hajaolewa na Michael isipokuwa ameolewa na yeye. Baada ya kuona mwanamke sasa anafoka, jamaa naye akawa mkali kidogo, kisha akanyanyuka akatembea zake. Bidada akabaki pale anashangaa kinoma, yani kwa nini mume wake anafanya hivi? Jamaa yuko bize na mambo yake tu. Bidada inamuuma sana ile hali. Katika kila wakati ambao anamhitaji mume wake sana, ndo wakati ambao yeye jamaa hana muda kabisa na hataki kusikiliza anachokitaka bidada. Du, haya bwana, tuendelee kutazama. Bidada alimwandalia chai mume wake hapa, lakini kaja mpaka mezani hapa kakuta chakula kiko vile vile, jamaa hajakigusa kabisa. Kumbe mwamba alivyotoka pale kaja moja kwa moja mpaka ofisini, yuko na mchepuko wake hapa. Mchepuko wake umemletea chai na nini, umeona jamaa yuko anakula tu. Da, yani ameshindwa kula chakula cha mke wake, anakuja kula chakula cha mchepuko huku. Wakati huo anapiga stori za hapa na pale, makisi na nini, si unajua haelewi kabisa hata nyumbani kuna mke na anajisikiaje, hilo jamaa hataki kujali. Na anamsifia bidada pale amepika chakula kizuri kitamu ambacho anakipenda. Baada ya jamaa kula, bidada akamuuliza umetosheka sasa, umeshiba? Jamaa anajibu tu ya nimeshiba. Bidada akamwambia kwamba basi umefika muda na mimi niweze kushiba. Jamaa akamuuliza unahitaji shilingi ngapi mama? Bidada akamwambia kuna nywele fulani hivi mpya zimeingia sokoni, anaona wadada wengi wanazisuka, kwa hivyo ametamani na yeye aweze kumnunulia, na zinagharimu kiasi cha milioni 4 za Kitanzania. Jamaa hata kuwaza akamwambia sawa, mambo madogo haya. Akachukua simu yake pale, jamaa akamhamishia kile kiasi bidada kwenye simu yake. Bidada akawa anamsifia tu pale, yes, huyu ndo mwanaume wangu sasa. Mwisho siku makisi hapa na pale, huo muda ukapita. Jamaa hivi ndo vikao ambavyo huwa anahudhuria kila siku, ambavyo anamwaga mke wake. Unabisha sasa au unasemaje mtazamaji? Si ndio hivi vikao au haya, shauri yako. Siku nyingine hii hapa, bidada leo anataka kwenda zake kazini kwake, lakini kiafya kama hajisikii vizuri hivi, anaona mwili hauko sawa. Basi Michael akagundua ili ikabidi amsaidie bosi wake kumbebea hivi vitu, akavichukua akaviweka kwenye gari. Bidada amejaribu kutembea hatua chache hivi kuelekea kwenye gari pale, lakini akaona nguvu kama zinamwishia hivi, na huyu hapa anaenda chini. Michael ikabidi amdake pale na kumsaidia bosi wake basi ili kuweza kuingia kwenye gari. Jamaa huko anamuuliza bosi anajisikiaje, kwani bidada anamuelezea tu pale kwamba anahisi kama kizunguzungu hivi. Basi Michael akashauri kwamba kutokana na hii hali ampeleke hospitali kuliko kuelekea kazini. Kweli jamaa akamsaidia mpaka akaingia kwenye gari hapa, akamchukua bosi wake mpaka hospitali. Baada ya kufanyiwa check up hospitali kule, bidada hawa hapa wamerudi nyumbani. Jamaa akamsindikiza madamu wake mpaka chumbani huku. Bidada akafika akapanda kitandani hapa, akaanza tu kumshukuru Michael kwa kampani ambayo amempatia ya kumsindikiza hospitali mpaka kurudi nyumbani hapa. Usijali, we ni mke wa bosi wangu, kwa hivyo naye ni bosi wangu pia. Bidada akatumia nafasi pia kumuuliza Michael kama ameweza kumpata mume wake. Jamaa akamwambia kwamba nilimpigia tulipokuwa hospitali lakini hakupokea simu, kwa hivyo nikamtumia tu message na mpaka sasa hivi bado hajanijibu. Bidada akamwambia basi sawa, haina shida, usijali, nashukuru kwa hilo. Michael akawa anamwaga na kumwambia kwamba kama atahitaji chochote basi aweze kumwambia. Alafu huyo akasepa. Bidada akabaki pale kutafakari na kuugulia maumivu. Na hisi ni ile hali ya mimba, kwa sababu ujauzito ni wa kwanza, waga kidogo na wenge wenge hivi siku za mwanzo mwanzo. Huo muda ukapita. Sasa mida fulani hivi bidada amemind kinoma, kwa nini yeye alikuwa anaumwa, kaenda mpaka hospitali, mume wake wanampigia simu lakini hapokei. Jamaa yuko tu hapa anajitetea na kuomba msamaha kama mtu hivi. Bidada anamsikiliza tu pale. Jamaa amekazana kuomba msamaha pale, bidada ikabidi awe mkali, kwani kachoshwa na hii misamaha ya kila siku bila utekelezaji wala mabadiliko. Lakini jamaa akiendelea kumdanganya na anajua kubembeleza, huyo anambembeleza bidada mpaka akaelewa maskini. Mwisho bidada hakuwa na budi, ikabidi tu amwambie mume wake kwamba leo anajisikia kuogelea, kwa hivyo aende swimming pool wakaogelee ili aweze kukaa vizuri. Jamaa akamwambia ujue sijakwambia huu muda huu unatakiwa kwenda ofisini, kuna wafanyakazi wapya pale tunawafundisha fundisha namna ya kufanya kazi. Bidada baada ya kusikia hivyo akabadilika tena, kaa anataka kuondoka, jamaa akamzuia, lakini jamaa akaendelea kumdanganya uongo wake hapa. Bidada akamwambia kwenda kufundisha wafanyakazi Jumamosi, jamani kweli? Jamaa akamwambia ya, ndio maana tunaitumia hii siku ya leo ili kuweza kuwafundisha vijana waweze kujua kazi. Sema tuwafundishe siku za kazi, hamna huo muda. Bidada akawa ameelewa japo kwa shingo upande. Kweli muda huo hapa ukafika, bidada yuko zake kwenye swimming Pool pale anaogelea. Kuogelea kwenyewe hajui vizuri, ameogelea we mpaka muda fulani hivi akaa kama anataka kuzama hivi, kupiga mbizi hawezi. Bahati nzuri Michael alikuwa anakuja huku. Michael baada ya kumwona bosi wake kama anazama kwenye maji hivi, jamaa akajitosa kwenye maji mule kwenda kumwokoa bosi wake. Akamchukua akapiga zake mbizi mpaka maeneo haya hapa, akamnyanyua akamleta mpaka nje hapa. Sasa bosi kashazimia kwa sababu amekunywa maji mengi. Jamaa akaanza kumkandakanda kifuani hapa ili aweze kutapika yale maji. Pumzi zimebana, ikabidi ampulize mdomoni ili kuweza kupata pumzi ya kuweza kukohoa na kutoa yale maji mdomoni. Ndio hivyo bosi wake sasa atafanyaje? Michael kafanikiwa mpaka baadaye fulani hivi akamleta chumbani huku. Upande wa pili huku simu inaita. Jamaa hakwenda kufundisha watoto wala nini kama alivyoaga kwa mke wake, bali yupo huku kwa mchepuko wake. Michael anampigia bosi wake ili aweze kumpa taarifa juu ya kile kilichotokea kwa mke wake. Jamaa akapokea simu pale na kusikia maelekezo yale ya Michael kwamba mke wake alidumbukia kwenye maji, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Tukirudi nyumbani huku, Michael amechemsha chai anamletea bosi wake hapa apashapashe mwili joto kidogo. Punde kidogo jamaa anakuja, huyo hapa yuko fasta kinoma, anajifanya na huzuni kinoma, na kile kitendo cha mke wake kuzama kwenye maji basi kimemchanganya kinoma akili. Bidada huko anatetemeka kwa baridi pale, anamshangaa kinoma huyu jamaa, anamuona ni mtu kabisa ambaye yuko mbali naye kabisa. Jamaa yuko pale anamsihi tu mke wake na kumtuliza tuliza na kumpa pole za hapa na pale. Huo muda ukapita. Zilipita siku kadhaa. Leo bidada yuko hapa sebleni pamoja na mume wake, anamalizia malizia kazi zake kwenye laptop pale. Wakati huo mshikaji yuko anachati tu hapa anacheka kinoma. Bidada ikabidi amuulize kitu gani kinakuchekesha kwenye hiyo simu. Jamaa akamwambia kwamba kwenye ile group la WhatsApp la kazini kuna kitu ameposti hapa da kinachekesha kinoma. Wakati huo akaanza kumuaga pia mke wake na kumwambia kwamba atasafiri kikazi kwa muda wa wiki 2, anaelekea zake Ghana huko, kuna semina ya kikazi. Bidada akaa anashangaa tu, wewe unasafiri afu unaniaga hivi kweli? Akamwambia ya. Jamaa akaendeleza pale uongo wake na nini, si unajua. Bidada akaa anashangaa tu taarifa ya mume wake. Bidada kwa sababu ameshachoshwa na huku kutokujalijali kwa mume wake, akamwambia ah, wewe fanya bana unachokiona kiko sawa. Alafu miguu yake akaitoa juu ya mume wake, akakaa tu vizuri hapa kawaida. Jamaa akaa kama vile ndo kapewa nafasi nzuri ya kuweza kuchati, anachati huku anacheka kinoma, yani ni mtu fulani hivi hajali kabisa kuhusu mke wake. No, lakini mwanamke anampenda kinoma mume wake. Huo muda ukapita. Sasa baada ya jamaa kusafiri, siku moja usiku bidada amelala, tumbo likawa linamuuma sana, anajishikashika hapa, tumbo linachomachoma vibaya mno. Baada ya kunyanyuka na kukaa vizuri hivi, akaona ni damu zinatoka. Ile hali bidada ilimshtua sana. Ni usiku wa manane, akaanza kupiga makelele pale mpaka Michael akaamka. Ikabidi aje mpaka chumbani huku kumsikiliza madamu wake kitu gani kimempata. Michael anamuuliza, bidada haongei chochote zaidi tu akamwona ni damu zinamtoka. Hivyo jamaa akamchukua na kumpeleka mpaka hospitali. Asubuhi kumekucha, hii hapa bidada analia machozi non-stop, huku ameshikilia karatasi fulani hivi mkononi. Zile karatasi ni ripoti za madaktari, zinasema kwamba kumetokea miscarriage juu ya mimba ambayo alikuwa ameipata. Mimba imetoka bidada, lakini wakati huo jamaa yetu amesafiri yuko zake Ghana. Acha tuamini kwamba amesafiri kwenda Ghana. Na hii changamoto ambayo anaipitia bidada imesababishwa na mawazo juu ya tabia za mume wake mpaka ujauzito umetoka. Lakini mbali na hivyo, haya matatizo ambayo anayapitia, basi alitakiwa awepo hapa ili aweze kumsaidia mke wake, lakini majukumu hayo anayafanya Michael. Michael kamletea bosi wake chakula hiki hapa, alafu akampa na kitambaa angalau aweze kufuta machozi, lakini bidada analia tu, ikabidi Michael amsaidie kumfuta machozi madamu wake. Alafu baadaye jamaa akamwambia madam, chakula hiki hapa, naomba jitahidi kula, haujala chakula tangu jana. Bidada akajibu kwa huruma na kusema kwamba hawezi kula chakula, hana appetite yoyote ya kula. Michael anaelewa jinsi ambavyo bosi wake anajisikia, lakini asijali, yote ni mipango ya Mungu. Mungu siku moja atampatia mtoto mwingine. Alafu baada ya kusema hivyo, Michael akakaa hapa ili aweze kumsaidia bosi wake kumpa chakula. Kweli jamaa akaanza kumlisha, bidada akajitahidi angalau kula. Umeona eh? Huo muda ukapita. Kesho yake hii hapa mida fulani hivi ya usiku tena, bidada mwili wake bado haujakaa sawa. Leo anajisikia joto kali sana mwilini mwake. Michael yuko hapa amempigia simu mume wake, anamjulisha kila kitu kinachoendelea nyumbani kwake. Wakati akachukua maji ya baridi na taulo anayanyonya huku anamkandakanda madamu wake pale ili kuweza kushusha joto mwilini. Umeona eh? Wakati huo jamaa wako anatoa maelekezo kwenye simu tu pale, yuko zake Ghana. Michael kamsaidia Bosi wake mpaka asubuhi, ajikuta kalala kwenye kiti hapa huko amekaa. Bosi ile huduma ya Michael ilimsaidia, akajikuta amepata kausingizi kazuri mpaka asubuhi, anashtuka hapa. Umeona eh? Bidada akawa anamshukuru tu pale Michael kwa kumjali na kuhakikisha anakaa sawa kiafya. Michael akasema hamna shida, methali yeye yuko hapa, hana budi kuweza kumsaidia. Baadaye Michael akamwaga bosi yake na kumwambia kwamba acha aende jikoni akamwandalie chochote ili aweze kula. Bidada akashukuru kinoma na kujivunia uwepo wa Michael hapa. Zilipita siku kadhaa hivi, bidada yuko zake sebleni hapa, ghafla mlango unagongwa. Kwenda kufungua hivi, jamaa Alex amerudi. Bidada akampokea mume wake pale na kumuuliza safari yake ilikuwaje. Jamaa akamwambia safari ilikuwa nzuri na kile kilichompeleka kule amekikamilisha, kimekamilika salama kabisa. Basi bidada akamwomba mume wake aende kaoge, alafu chakula kiko mezani, akimaliza kuoga aje kula. Jamaa akamwambia amechoka kinoma kula, atakachokifanya ni kwenda kuoga alafu atarudi zake kazini, labda baadaye akirudi atakaa kula. Alafu akavunga amemmisi kinoma mke wake na kumkisi vya uongo uongo, alafu huyo akasepa. Bidada akabaki hapa ana huzuni kinoma, yani jamaa hajataka hata kujua mke wake anaendeleaje, ukizingatia mimba imetoka, lakini jamaa ndo kwanza hana hata habari. Usiku ulipoingia muda wa kulala, mtu na mume wake hawa hapa, bidada ndo anampa taarifa sasa mume wake kuhusiana na ujauzito kuweza kutoka. Jamaa anajifanya anajali kinoma na kumwambia mke wake kwa nini hakumwambia. Bidada akamwambia kwamba hakutaka kumwambia asije kuingilia mambo yake ya kazi huko akaharibu kila kitu. Wakati huo bidada Emily analia kinoma mtoto wa watu. Jamaa akawa anambembeleza pale mke wake na kumwambia kwamba asijali, watapata mtoto mwingine. Umeona eh? Huo muda ukapita. Kesho yake asubuhi hii hapa, mtu na mume wake wanajiandaa hapa, kila mmoja aelekee kazini kwake. Punde kidogo simu ya jamaa ikawa inaita. Bidada si akaa yuko hapa, jamaa yuko bafuni. Akataka kuipokea, jamaa alitoka huko bafuni akaa anamzuia bidada pale asipokee simu yake. Fasta akaja. Sasa bidada Emily akataka kujua nani alikuwa anapiga simu ya mume wake pale. Jamaa akaanza uongo wake tu kama kawaida, anasema ni simu ya kazini wanampigia kwa sababu kuna kikao asubuhi wanabidi wakaonane. Bidada ameona namba imeseviwa Elo, akamuuliza huyo Elo ni nani? Jamaa akamwambia huyu ni Lampard afisa masoko pale kazini. Bidada hakutaka kuendelea kuuliza sana, akamwambia tu ukimaliza kujiandaa chai iko mezani pale tayari kwa kunywa. Jamaa akamwambia basi sana, nashukuru mpenzi wangu. Afu akawa anajidai kumkisi pale kama ana upendo hivi, kumbe wapi. Baada ya bidada kutoka humu ndani, ikabidi aupigie simu mchepuko wake na kuupa onyo kali, unapigapiga simu mbele ya wife na kuaje sasa? Wewe subiri nikupigie mimi. Huo muda ukapita. Sasa mida mida fulani hivi jamaa ameshaenda zake kazini, bidada naye ndo anatoka hapa aelekee zake kwenye mishemishe zake. Michael akamsalimia tu pale madamu wake na stori za hapa na pale, umeona eh? Baadaye bidada Emily akaamua atumie nafasi hii kumuuliza Michael vizuri. Emily akamuuliza Michael kama kumpeleleza hivi, kutaka kujua kama mume wake anamchiti au vipi. Michael anajua kila kitu, tabia za mume wa huyu madamu wake, lakini akachagua kutokusema kwa wakati huu. Akamwambia mume wake ni mwaminifu na tangu ameanza kumwendesha hajai kumuona kabisa amechiti wala nini. Michael kaamua kudanganya ili asiwe chanzo cha ugomvi wa hawa watu, kwa sababu akishasema hapa ataonekana mbea, alafu hawa watu watagombana. Basi madamu hakutaka kujali wala nini, akamwambia basi haina shida, na leo hakutaka kumwendesha bali alitaka kwenda mwenyewe kazini. Michael akamwambia baki hapa aendelee tu na kazi zingine zingine. Haya, kwa wakati huo bidada akaelekea zake kazini. Zilipita siku kadhaa, jamaa akiendelea na mishe zake za kutembea nje ya ndoa, na leo yuko hapa kwa mchepuko wake asubuhi asubuhi, ashafanya mambo yake, yuko anatoka aelekee zake kazini. Sasa kumbe leo wife bana aliamua kumfuatilia huyo hapa kwenye gari, ameona kila kitu na amejua jamaa tabia zake. Da, bidada Emily baadaye alirudi nyumbani, huyo hapa analia machozi yasiokuwa na mfano. Amekuwa mwaminifu kwa mume wake kwa muda mrefu, lakini kumbe jamaa ndo tabia yake hii. Kila siku anajifanya vikao vingi, mara safari za kikazi, kumbe ndo tabia yake hii. Bidada amejua leo na analia kinoma. Sasa wakati yuko sebleni pale, akakumbuka kwamba alimuuliza Michael kama mume wake anamchiti, lakini Michael akasema uongo. Wakati huo Michael yuko zake chumbani kwake huku ametoka bafuni, atupa taulo kitandani pale, jamaa aanze kupaka mafuta ili aweze kuvaa nguo. Bidada akamfuata hadi huku, we Michael, kwa nini ulikuwa unaniambia uongo? Sasa bidada baada ya kuingia huko, Michael hana nguo. Bidada akashindwa cha kusema, ikabidi arudishe mlango arudi mpaka sebleni huko. Bidada amekaa zake sebleni pale, punde kidogo Michael akaja kuja kumsikiliza madamu wake alichokuwa anataka. Madamu akatumia nafasi hii kuweza kumwomba Michael msamaha kwa kitendo.
Cha kuja chumbani kwake bila kupiga hodi. Michael akamwambia usijali madam, lakini Michael pia naye akamwomba madamu wake msamaha juu ya kitendo cha kumkuta akiwa hana nguo. Baadaye bidada akabidi amweleze Michael kitendo kilichokuwa kinampeleka chumbani kwake, kwamba kwa nini alimdanganya kuwa mume wake hamchiti wakati anamchiti. Michael ikabidi afunguke na kumwambia kwamba hakutaka kuumiza moyo wake, hivyo amsamehe kwa hilo. Lakini bidada akamwambia nikusamehe wakati ulikuwa unajua unanidanganya. Michael akaendelea kusisitiza tu kwamba hakutaka kuwa daraja la wao kuweza kugombana. Basi bidada akawa ameelewa sababu za Michael, anyanyuka pale kwa hasira, alafu huyo akasepa zake ndani. Usiku huu hapa umefika, mtu na mume wake. Bidada yuko hapa ni kama mtu ambaye anawazawaza kitu hivi. Jamaa anarudi hapa, alikuwa chemba kidogo anazungumza na simu yake. Baada ya kufika hapa akawa anamuuliza mke wake kila kitu kiko sawa? Bidada akamwambia ya, kila kitu kiko sawa, hamna shida mume wangu. Jamaa baada ya kuzungumza hivyo akaeka zake simu akalala. Jamaa si ndio hivyo, si unajua kila kitu analizika kule upande wa pili, mke wake anamuonaona tu hapa. Bidada akawa anamcheki tu pale mume wake na kumsikitikia. Huo muda ukapita. Kesho yake mida fulani vya mchana, bidada yuko zake chumbani kwake huku anatafakari juu ya matendo ya mume wake, wakati anakunywa zake pombe. Sasa bidada baada ya kuwaza kwa muda mrefu akaanza kukumbuka matendo ya Michael, jinsi ambavyo Michael amekuwa karibu yake katika nyakati zake zote ngumu ambazo amezipitia. Akawa anakumbuka ile siku mimba imetoka na mume wake alikuwa amesafiri, jinsi Michael alivyokuwa karibu naye, alivyokuwa anajali, maneno mazuri alikuwa anamwambia, lakini akawa anamlisha chakula hapa. Yote hayo bidada akawa anayakumbuka. Baada ya kukumbuka hayo, akagundua kwamba upo upendo ndani ya Michael, na alichoamua kukifanya akampigia simu Michael akamwambia amletee glasi nyingine chumbani huko. Kweli Michael akaitika wito. Baada ya Michael kufika humu ndani, madamu akamimina pombe nyingine kwenye hii glasi ambayo Michael ameleta na akamwomba Michael aweze kunywa pamoja. Lakini Michael alivyotizama ile chupa akagundua kwamba madamu wake amekunywa pombe nyingi sana. Kwa hivyo akamwomba madamu aishie hapo, zaidi akamshauri aweze kupumzika. Madamu akaanza kucomplain na kumwambia Michael kwamba anamfundisha kunywa pombe wakati ni mtu mzima. Jamaa akagundua kwamba madamu ameumizwa na ndio maana anafanya hivi. Bidada zile pombe zikaanza kumpelekesha na kuanza kutaka mapenzi kwa Michael. Akaanza kumshikashika hapa, jamaa akawa anamzuia. Madamu akataka kuforce kabisa kwa nguvu, lakini jamaa akampushi kitandani hapa, alafu akatoka zake. Bidada akabaki pale anatafakari kinoma, kwa nini Michael anamfanyia hivi. Siku iliyofuata Michael yuko zake chumbani kwake, punde mlango unafunguliwa, madamu wake huyo hapa kaja na ajenda ile ile ya kumtaka Michael kimapenzi. Michael akawa anambishia pale madamu wake na kumwambia yeye ni mke wa bosi wake, hawezi kufanya naye hichi kitendo. Bidada akaanza kulalamika pale, anamwambia Michael kwamba hawezi kuendelea tena kuwa na Alex kwa sababu Alex anamchiti na amekuwa ni malaya, halali nyumbani, ni mtu wa wanawake, hamjali, anataka endelee kuwa na mwanaume wa hivyo, hataki kabisa hicho kitendo. Lakini Michael akaendelea kumsisitiza madamu wake na kumwambia kwamba atafakari kwa makini, asije kujiona kwa sababu kaumizwa basi akaamua kulipiza kwa namna hii. Madamu akachukia kile kitendo cha Michael, alafu akatoka zake mule ndani. Michael akabaki hapa anatafakari, atafanyaje sasa? Ni mke wa bosi wake, umeona eh? Haya, sasa siku iliyofuata hii hapa, leo tena bidada amekuja chumbani kwa Michael kabisa, kapanda kitandani hapa, yuko anamtaka Michael kwa udi na uvumba, lakini Michael anakataa. Bidada ndo hivyo kajilegeza mpaka hatua ya mwisho, na yuko anamkisikisi Michael hapa mdomoni, huku anamsifia Michael jinsi ambavyo amekuwa karibu naye, kumjali na kumtunza kama yeye ndo mume wake. Mwisho wa siku Michael uzalendo nayo kamshinda, akampandia bidada kwa juu, asali ikalambwa. Huo muda ukapita, penzi likaanza kati ya dereva na mke wa bosi wake. So sawa, lakini NS tuendelee kutazama. Sasa wapenzi limekolea. Leo wako hapa kwenye kochi wanataka kulambana asali hapa, mabusu makisi kama yote. Punde kidogo kitasa kinafunguliwa hapa kama mtu anataka kuingia ndani, kumbe ni Alex alikuwa anatoka zake kazini. Afika mlangoni hapa akapigiwa simu, anahitajika tena kazini. Hawa wakawa nasikia maongezi ya ile simu, wakajua jamaa amekuja hapa. Basi pakawa taharuki pale kuwekaweka mambo vizuri ili jamaa akiingia asigundue chochote. Wakati huo jamaa ile simu inamhitaji arudi sasa hivi kazini. Alex ikawa hana namna, ikabidi arudi zake kazini. Hawa wawili wakawa wanahangaika kujificha pale, bahati yao Alex karudi kazini. Lakini baadaye Alex akawa amempigia simu Michael ofisini kwake. Baada ya Michael kufika hapa, akana mshangaa Michael yuko na lipstick kwenye shati yake pale, na alipomuuliza jamaa hajui chochote, lipstick zenyewe ni za mke wake. Umeona eh? Alex alichomwitia Michael ni kwamba anataka amfuatilie mke wake kila kitu, simu anazopokea akitoka kwenda out, maana Anahisi anamchiti sasa hivi, kwa hivyo anataka ajue huyo anayemchiti naye ni nani. Michael amepigwa na butwaa pale, wala hajui cha kufanya kwa sababu anayetembea na mke wake ni yeye mwenyewe. Jamaa akafunga ameelewa maagizo, alafu akatoka zake mule ndani. Wa muda ukapita. Kesho yake hii hapa, baada ya hawa wawili mapenzi yamekolea, asali inalambwa kila wakati. Sasa leo baada ya kumaliza mambo yao, Michael akaanza kumtahadharisha bidada na kumwambia inabidi awe makini sana kwa sasa, na akamweleza kila alichoambiwa na mume wake juu ya yeye kumfuatilia ili ajue anayemchiti naye. Bidada akamwambia hataki kujali kabisa kwa sababu yeye anayemchiti, na akamwambia Michael aondoe hofu kabisa juu ya hilo, na Michael akapenda ule msimamo wa bidada, akaendelea kumkisi pale. Huo muda ukapita. Zilipita siku kadhaa hivi, jamaa akaja kugundua bwana Michael anatembea na mke wake, yuko hapa anamgombeza kinoma. Umeona eh? Tunajua mke anaume. Jamaa anamkaripia Michael pale. Mwisho wa siku akawa anamwambia aende kwenye chumba chake akapaki kila kitu chake aondoke, kwa sababu kuanzia sasa hivi amemfukuza kazi. Anamaliza tu kutamka hivyo, mke wake akafika hapa. Mbona ghafla unajifanya unajali? Wewe ulivyokuwa busy na malaya yako huko, Michael alikuwa hapa akinijali, amenitunza na kunifariji kwa kila kitu. Kwa hivyo Michael ndo amani ya moyo wangu. Jamaa akawa anajibaraguza tu pale na kujitetea tetea, kujaribu kuomba msamaha kwa mke wake, lakini bidada ndo hivyo kashafika mwisho, na akaanza kumuonya jamaa, akamwambia kwamba usithubutu kumfanya chochote Michael, na kama utajaribu nitakufanya kitu ambacho hautakisahau katika maisha yako. Alafu bidada akamchukua Michael wake au wakasepa. Jamaa akabaki kutafakari pale, hiki nini hiki? Mpaka baadaye fulani hivi akataka aende akapoteze mawazo yake kwa mchepuko wake huku. Anaingia hapa ndani anamkuta mchepuko naye yuko na mwanaume wake. Muone jamaa akafika hapa amesimama akaa anamtazama tu. Huyu msela wa mchepuko ikabidi amuulize huyu bidada, huyu nani? Bidada akamwambia, huyu ni mfanyakazi mwenzangu kazini kule, anaitwa Alex. Alafu bidada akamwambia na Alex, Alex huyu ni mchumba wangu, natarajia kufunga ndoa siku so nyingi. Ukisikia kukosa vyote ndo leo. Jamaa akawa anapewa mkono pale na mwenye mchumba wake, kwani alitoa mkono sasa. Alex aliamua kugeuza mguu nyuma pale, akaamua kuondoka zake. Amekuja mpaka nyumbani huku, anamkuta mke wake naye ameshapaki kila kitu chake, anaondoka. Jamaa akawa anachanganyikiwa pale, anajaribu kumzuia mke wake na kumwomba waweze kuyaongea haya. Bidada anamsikiliza sasa, wala ndo kwanza akavua na pete yake ya ndoa akamtupia pale. Jamaa akawa anapiga hadi magoti, lakini bidada wala ameshafikia mwisho. Bidada akachukua zake beki, huyo akatembea. Jamaa akabaki pale anawaza kinoma, wala asijue cha kufanya. Mke alikuwa mwaminifu, hakumjali, kafika zake mwisho, kaamua kuchagua njia yake ambayo anaona ni sahihi. Anaenda kwa mchepuko ambaye ndo alikuwa anatumia muda wake mwingi kule, kumbe mchepuko naye ana mwanaume wake. Ukisikia mtaka vyote kwa pupa, basi ukosa vyote. Ndo hii hapa. Naamini kuna kitu utakuwa umejifunza. Tambala liko mwisho kabisa na mzigo unaitwa Divided Heart. Na hii ni Voca TV. Mimi ni Pazo Dice. Tuambie ni kitu gani umejifunza kupitia movie hapa. Siku iliyofuata hawa wawili Michael pamoja na bidada Emily wameletana mpaka restaurant hapa, wakafika wakakaa, wakaanza kutafakari tu mwanzo wao mpya wa mapenzi na kitu gani cha kufanya. Bidada akaamua kutumia nafasi kumwambia Michael kwamba mara ya mwisho alivyomleta hapa aliumizwa moyoni mwake, lakini leo amekuja hapa kama mwanzo mpya wa mapenzi yao. Na bidada pia akaendelea kumshukuru Michael kwa kipindi chote ambacho amekuwa pamoja naye, kwa kumjali, kwa kumpenda na kumthamini. Michael naye akawa na maneno yake mazuri kwa bidada na kumwahidi kwamba atakuwa mwanaume bora ambaye hatamchiti. Zaidi anaomba Mungu awapatie watoto wazuri na waishi maisha mazuri yasiyokuwepo na usaliti. Ebana, hawa wawili walipendana na kuamua kuishi pamoja kama mume na mke baadaye. Jitahidi sana kuwa mwaminifu kwa mke wako. Hata wewe mwanamke jitahidi sana kuwa mwaminifu kwa mume wako ili muweze kuishi maisha mazuri na yenye furaha katika ndoa. Sometimes unaweza ukahisi ndoa ni chungu, lakini inategemeana tu na wewe jinsi gani unaipeleka. Mpaka kufika hapo sisi hatuna la ziada. Mimi naitwa Pazo Dice, hii ni Voca TV. Asante na tukutane wakati mwingine. Bye bye.